Karibu katika Kipyenga cha Mwisho Alhamisi ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed. Pamoja nami katika Kipyenga cha Mwisho hii leo si mwingine isipokuwa ni referee mstaafu wa shirikisho la soka duniani FIFA, Osman Kazi. Tunakwenda kutazamia matukio makubwa ikiwa ni mwendelezo kutokea wiki iliyopita. Matukio makubwa ya nini? Ya NBC Premier League msimu wa 2022 2023. Bila kusahau hii leo Osman Kazi, tutakuwa tuna surprise kidogo eh?
Yes, surprise naanza kuiweka mapema kabisa.
Mapema kabisa.
2023, 2024.
Osman Kazi
Na tulikuwa na matukio mengi sana 2022, 23, but sasa hivi tunaendelea na matukio ya 2023, 2024, bado ni ya moto moto fulani.
2024 bado ni ya moto moto. Surprise kuhusiana na playoff.
Of course, yeah. Playoff ni sehemu ambayo tutagusia.
Aha.
Na wiki iliyopita hapa nilisema kwa nani hii, nilipokuwa na Idi Salum Kidedea Ulamaa, sema kwamba tunagusia, lakini kuna package itakuja maalum ya playoff zote nne zilizochezwa.
Kidedea. Nne zilizochezwa. Maanake unazungumzia mchezo kati ya JKT Tanzania na Tabora.
Tukisema hivyo,
Kwanza mchezo wa Tabora dhidi ya JKT Tanzania, kisha mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Tabora, halafu mchezo wa Biashara dhidi ya Tabora, halafu mchezo wa Tabora dhidi ya Biashara.
yes, Tabora, exactly, ile ipo maalum, bado ipo jikoni inapikwa.
Ina package yake maalum. Shukrani sana Osman Kazi. Wewe mwana Kipyenga cha Mwisho, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa kina kabisa wa matukio hayo. Tafadhali usiondoke, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwa ajili yako. Kwa mara nyingine tena nikukaribisha katika Kipyenga cha Mwisho wiki hii ukiwa uko nami Moses Mohamed, pamoja naye ni referee mstaafu wa Tanzania mwenye beji ya shirikisho la soka duniani FIFA, Osman Kazi. Nilikuahidi kwamba tunakwenda kutazamia matukio mazito 11, matukio ambayo ni mazito kweli kweli, lakini pia tumekuahidi surprise ya kuitazama japo kwa uchache playoff ya mwaka huu. Lakini mbali ya hiyo tumekuahidi pia kwamba package ya playoff inaandaliwa naye Osman Kazi. Osman Kazi, muda sasa umewadia. Wanasema hivi, mpira sasa unahama kutoka kwangu unakuja kwako. Osman Kazi, vitu hamna humu. Wewe ni refa.
Yeah, sijategemea. Na unajua pasi yoyote ambayo hujategemea lazima kuna kitu kinaweza kikatokea.
Hujategemea pass. Osman, lete boli. Lete boli.
Sasa unaitegemea, umeona yale yale.
Basi yako mbovu. Tuendelee Osman Kazi.
Haya, yes Moses, tulikuwa tunaangalia matukio 10 katika raundi 10 za awali, kisha raundi 10 za pili, kisha raundi 10 za tatu.
Sawa. Sawa. Za mwisho
Kama unavyojua kwamba ligi yetu inachezwa kwa raundi 30, sawa.
30.
So leo tunaenda kutazamia matukio yaliyotokea kwenye raundi 10 za pili ambayo yalivuta hisia za watu, yaliwatingisha watu, yani watu walikuwa wanayaongelea na walikuwa wanasema tuisubiri kipenga cha mwisho.
Sawa.
Sasa tunakumbushana.
Na kipenga cha mwisho kimefika.
Alright. Kitu kimoja nilichokuja kugundua msimu wa 2023-24, refari Ahmed Arajiga ndo refari aliyeaminiwa kwa kiwango kikubwa kwenye mechi nyingi za dabi.
Ndio. Aha. Maanake unazungumza dabi ya Kariakoo, unazungumza dabi ya Mzizima, unazungumza dabi ya Dar es Salaam.
Mechi exactly. Sasa nilikuja kuona kwamba itaonekana mbona tunamchambua sana Arajiga. Sisi hatumchambui Arajiga, sisi tunachambua mechi alizochezesha ye yaliyokuwepo kwenye hiyo mechi, na all in all maamuzi ambayo alikuwa anayatoa.
Ni kweli. Mechi alizochezesha na matukio aliyokuwepo ndani yake. Anayatoa.
Sasa tunaanza na Dar es Salaam Derby iliyoza.
Hii ni Yanga dhidi ya Azam Football Club.
Yes, itakumbuka hii mechi Young Africans. Young Africans wanaitwaje hawa?
Africans. Young Africans.
Na sio Da Young.
Sio Young. Da Young Africans.
Hamna timu inayoitwa Da Young Africans, sawa?
Naam.
Na kwa sababu tupo kwenye kipenga, tutarekebisha yote hayo, sawa?
Tuliweke hilo sawa pia.
Hakuna timu inayoitwa Da Young Africans, ina hao wanaitwa Young Africans aka Wananchi.
Wananchi.
Sawa bwana. Sasa hii tukio ilitokea dakika ya nyongeza ya mchezo ambayo ilikuwa dakika ya 7 ya nyongeza. Referee Arajiga aliongeza dakika 4.
Sawa.
Sawa. Lakini kwenye hizi dakika 4 kulikuwepo na stoppage. Sasa inapotokea stoppage, hutomwona fourth official akinyanyua tena ubao kuongeza dakika.
Anaongeza tena mara ya pili.
Mwamuzi tu anaangalia kwamba hii stoppage iliyotokea ilichukua muda gani, anakuja anaongeza.
Anaifidia kule.
Yes. Sasa kuna hii incident ilitokea ambayo Azam walifanya shambulizi kwenye lango ya Young Africans.
Sawa. Sawa.
Huyu anaitwa Mbombo, Idris Mbombo.
Sawa, Idris.
Kama unakumbuka, alipewa thank you dirisha dogo, aliondoka, lakini mechi ya awali alicheza.
Ni kweli. Ya awali alicheza.
Scenario hii ilitokea ndani ya additional time ambayo Arajiga hii hakuitolea maamuzi sahihi.
Sawa. Au tuseme hakuitolea maamuzi sahihi. Sawa.
Yes, hakutolea.
Nilifikiri tutashia katika neno hakuitolea maamuzi, kwa sababu pia kunyamaza kimya tayari ni sehemu ya maamuzi.
Yes, hakutolea maamuzi sahihi.
Sahihi.
Kwa nini tunasema hakuitolea maamuzi sahihi? Idris Mbombo alikuwa anamtambuka, kwanza alifanikiwa kumtambuka nahodha Mwamnyeto, ambayo kuna faul ilitokea, lakini refari aliamua aache kwa sababu alimuona Mbombo anakwenda.
Mwamnyeto. Sawa.
Alivyoingia ndani ya penalty area
Eneo la hatari.
hapa, unaona kuna hiyo collision ilitokea hapa ambayo ilisababisha Mbombo kuanguka.
Mbombo kuanguka.
Hence hii ilistahili itolewe penalty. Ya hii ilistahili kutolewa penalty ambayo sasa tujiulize why haikutolewa hiyo penalty.
Adhabu. Sawa.
Sawa, labda kuna kitu alikiona.
Cha ziada refari alikiona.
Yes. Kumbuka wakati Arajiga anatoa haya maamuzi, anatoa maamuzi on one site incident.
Okay.
Nikisema one site incident, kaiona mara moja na hana marudio kama tulio sisi.
Kama tulionayo sisi.
Sasa kwenye hiyo muono wake mmoja tuangalie aliona nini. Mbombo huyo hapo. Okay. Ya kwanza, Baka alifanikiwa kucheza mpira.
Sawa.
Sawa?
Yaani mguu wa Baka unaonekana kabisa uko pale kwenye mpira.
Upo kwenye mpira. Sawa eh? Upo kwenye mpira. Na baada ya kuwa kwenye mpira, tuangalie mwelekeo wa mpira ukaenda wapi?
Langoni mwa Yanga.
Ukaenda mbele. Kwa hiyo alifanyikiwa kucheza ule mpira, but hakufanyikiwa yes, hakuweza kumiliki pasee.
Hakuumiliki.
Aliyeendelea kumiliki hapa ni Mbombo, na unavyoona mpira unaenda mbele sehemu ambayo Mbombo anataka mpira uende.
Ni Mbombo. Unaelekea mbele. Mbombo anakuelekea.
Sasa baada ya hapo, ambayo Arajiga bila shaka aliona ile ya kwanza, then inakuja
Sawa. Ya pili.
amedondoka baada ya kutegewa na nani? Baada ya kutegewa na Baka.
Alitegewa.
Hii hapa, hii hapa.
Okay.
Kwa sababu baada ya Mbombo kufanyikiwa kupeleka mpira kwenye feva yake, angalia mguu wa Baka huu hapa, umeona
Rudisha nyuma kidogo. Rudisha nyuma kidogo.
hapa hapa,
Kwa hiyo mpira ule okay.
unaona alidondoka kwa sababu ya. Sasa hapa somo tunayopata, foul ziko za aina tatu: careless foul, reckless and using excessive force.
Sawa. Careless. Reckless. Okay. Kwa hiyo kuna careless na kuna reckless.
Hii yes. Sasa careless na reckless tofauti yake ni pale kwamba careless, Anayevunja sheria anakosa umakini, anakosa umakini.
Kosa umakini.
Reckless anakuwa amekusudia
Amekusudia kufanya faulu ama kuvunja sheria.
foul, anajua hapa bana, mimi hamna namna. Kuna ile tunasemaga one for the team, ile ni umekusudia, reckless.
Ile ni reckless.
Alafu kuna using excessive force. Sawa. Sasa using excessive force ndio ile tunaangalia speed huyu mchezaji alikotoka, jinsi anavyomchallenge mwenzake, au matumizi ya mikono, alinuia kiwiko, au sivyo, na vitu kama hivyo.
Mwenzake kupiga labda kiwiko.
So hii inadondokea kwenye kifungu cha careless foul, kwamba Bacca hakuwa makini, kwamba baada ya kushindwa kucheza ule mpira
Careless. Kucheza mpira hakupaswa kuuacha mguu wake njiani.
ya, unaona, yani alitakiwa ajitahidi aonyeshe nia ya kutaka kufuata ule mpira. Kwa hiyo hii inadondokea kwenye kategori hiyo ya careless foul na ilistahili kutolewa penalty.
Ya careless foul.
Sasa maamuzi kama haya unaweza ukatoa endapo tu unayo replay. Kwa sababu sikaucheza Bacca, sikacheza mpira mwanzo.
Oh, ndio.
Baada ya kucheza mpira ndicho alichokiona Arajiga kwamba Bacca kafanyikiwa kucheza mpira, alafu ni akawini ule mpira, akauweka kwenye njia yake, Mbombo akawini ule mpira, lakini baada ya kuweka kwenye njia yake mguu wake ukagongana na mguu wa Bacca, akaenda chini.
Mbombo wa Bacca.
Sawa sheikh, nimeeleweka?
Na kwa sababu inakuwa inatokea haraka sana, ndio maana unasema kwamba maamuzi kama haya huwa yanategemea sasa kama refa anaweza akapata VAR.
Yeah. Sawa.
Video aenda kaangalie. Okay.
Msimu ujao tunayo VAR inshallah.
Msimu ujao upo? Itakuwepo? Amin. Yetu dua.
Inshallah. Haya, tunakuja
Kwa hiyo tukio kama lile linakuwa haliwi influenced na kitu kingine chochote isipokuwa ni hiki ulichotuambia kwamba labda kama refari anapata nafasi ya kulipitia tena kwa mara ya pili, na sio kwa mfano mazungumzo ya watu wengine, labda unaona muda ulikuwa umeshakwenda, kwa hiyo ameona kutoa penati itakuwa nani.
exactly mpira. Uzuri moja, Moze, wewe ni mchezaji tegemezi wa Azam Media Football Club,
Hilo namshukuru Mungu.
na kuanzia firimbi ya mwanzo ya Osman Kazi, ina maana tayari upo chini ya sheria hadi wakati gani?
Ya sheria. Kipenga cha mwisho kabisa kitakapopulizwa.
Au sio? Kama kipindi chetu, au sio?
Ewa.
Kwa hiyo kuanzia ile firimbi ya kwanza hadi ya mwisho, au sio? Muda wote zile sheria zinatakiwa zitekelezwe, sawa?
Okay. Zile sheria haziathiriwi na muda.
Hazina dakika. Haya,
Somo kubwa sana hilo.
sasa nataka kuprove kwako kwamba ile Arajiga alitereza, kwa sababu angalia incident kama hii
Hii ilikula penalty.
hii penalty Jibril Sila
Mwaikenda kairusha.
imeenda kwa Jibril Sila, Mwamnyeto akafanya yake, sawa.
Blocking ambayo hakucheza mpira.
Sasa one thing, kwa nini nakuja nayo
Ndio.
Aziz Ki,
Stefan.
sawa, na Mwamnyeto, how can you object this foul?
Unachosema ni kwamba kwa nini unapinga?
Unatumia yes
Yani unapata wapi nguvu ya kupinga?
ya kupinga incident kama hii. Kwa nini upinge? Ni very clear foul, na umemwona Arajiga hakupata shida kabisa.
Kuamua kwamba hii ni penati.
Yes, sawa, because it was very clear.
Sawa.
Angalia maelezo, sijui anawaambia mara ya kwanza jamani, serious eh? Hapa yani unajua mimi ni mshabiki wa mchezaji ambaye akifanya kosa anasikitika.
Ndio.
Anaposikitika it means anajiandaa psychologically kwa ajili ya next time Awe makini kwa tukio kama hili, au sivyo?
Okay.
Unapoenda kumpinga
Mwamuzi
unataka kuonyesha kwamba mwamuzi ana makosa ameyafanya. Hapana, haya sio makosa ya mwamuzi, ni makosa ya ukosefu wa umakini wa
Wa mlinzi katika kesi hii manake ni Mwamnyeto.
Mwamnyeto, au sivyo? Ameona kabisa kwamba Jibril Sillah amefanyikiwa, unanyosha mguu, hauendi kwenye mpira.
Na
Unaona eh? Haukwenda kwenye mpira, umemfuata Sila, sawa.
naam. Jibril Sillah.
Alafu baada ya mwamuzi kutoa maamuzi sahihi unaanza kumpinga. Hapana, wachezaji wetu wanatakiwa kujifunza kukubali matukio. Hii nimekuja nayo maalum kwa sababu hiyo, because kipenga siku zote ni darasa.
Sawa sawa.
Sawa shamba
Kwamba tunakubaliana wote kwa ujumla wetu kwamba uamuzi aliyouchukua refarii ulikuwa ni uamuzi sahihi, lakini somo kutoka katika tukio hili ni kwamba unapofanya kosa kubali kwamba umekosea, kwa sababu unajiandaa kutokurudia kosa la aina ile mchezo unapokuwa unaendelea.
kabisa. Yes, exactly.
Somo tumelipata Osman Kazi.
Prison Yanga.
Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans.
Yes.
Kwenye kipenga tuangalie magoli mangapi?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, sawa sawa. Sawa.
Sisi tuna deal na incidents.
Ah, okay.
Again, Ahmed Arajiga tena tena, yani ni referee ambaye aliaminika
Tena? Okay. Ah, okay.
and alijitahidi kudeliver, amejitahidi kudeliver, sawa. By the way, si unajua he was voted referee of the year kwenye tuzo za Baraza la Michezo la Taifa.
Usiulize hilo, usizungumzie hilo tukio. Usizungumzie.
Alright.
Nilimshuhudia kwenye hilo tukio.
Uliona eh?
Nilikuwa niko pale kwenye ukumbi ule wa Superdome.
Haya. Sheikh, mimi si mliniacha studio. Basi nikasema haya bwana, acha mimi
Wakati huo Ahmed Arajiga yeye pamoja na Kiunsi na Muka alikuwa mwamuzi mwingine kwa upande wa wanaume, nimesahau alikuwa ni nani, lakini nilikuwepo na Ahmed Arajiga akapewa tuzo yake.
Kiunsi.
Kwa upande wa wanawake
Alafu kulikuwa na referee wa boxing nahisi.
sasa yule ilikuwa ni kwa upande wa kina mama. Akashinda.
Aliyechukua nani? Pendo Njau.
Upendo kwa upande wa kina mama.
Au sio? Eh. Sawa. Hii scenario.
Sawa?
Again Mwamnyeto akapitwa, Metacha akala dakika ya 57 ya mchezo. Na ni hii Arajiga alianza kuhukumu penalty.
Sawa, ni kweli.
Why? Wakati mpira unapigwa unaondoka, angalia position ya Arajiga. Alikuwa wapi?
Arajiga alikuwa yuko mbali sana.
Hakuwa hata kwenye, alikuwa kwenye playing distance ya mpira wakati huo.
Half ya distance. Sawa.
Sasa
Mpira ukahama ghafla.
this is a counter attack tunaita, au sivyo? Kwa hiyo referee atakachokifanya ni ata sprint kwenda kwenye incident.
Sawa.
Sasa kwenye kusprint kwenda kwenye incident, kuna distance hapa katikati.
Sawa.
Hapa kuna matukio mawili. Tukio la kwanza, Metacha alijitahidi kumblock
Sawa.
Samson Mbangula kuingia ndani ya penalty area.
Mbangula. Penalty box.
Sawa eh? Hapo mpira umempita, unaona collision hiyo hapo. Sawa. Baada ya hii collision, Mbangula bado anajitahidi, anaingia ndani ya penalty area.
Anaingia ndani ya penalty box.
Moses, hii inaitwa penalty area.
Penalty area.
Kuna mtu mmoja bwana anaitwa Manyama Bwire,
Manyama Bwire.
referee wa kimataifa wa Tanzania, retired sasa hivi, assistant referee.
Sawa.
Huwa anakereka.
Kuitwa penalty box.
So hakuna kitu kinaitwa penalty box.
Nishaelewa, kosa langu. Mimi naye mimi si kama wale. Mimi nasema kwamba nimekosea.
Hapa baada ya hii incident kuna mkono utaona wa Metacha kama anaenda kushika mguu.
Wametacha.
Ngoja tuangalie hapa, lakini hapana, huo mkono Ilikuwa ni kwenye kutafuta balance, sio kumvuta.
Ni wakati ya kudondoka.
Kwa hiyo referee alichokiona, ukimwangalia hata assistant referee alikuwa amebaki nyuma kidogo, kwa sababu ilikuwa ni counter attack.
Nyuma kidogo. Sawa.
Sawa. So baadaye referee akaja kubadilisha maamuzi yake. Sasa kuna watu walihoji kwa nini referee alishaamuru penalty kisha anakuja kubadilisha maamuzi.
Sawa.
Nitakwambia kitu moja. The referee
Ndio.
can change his decision provided that the game has not been restarted. Referee anaweza kubadilisha maamuzi yake ili mradi mpira ulikuwa haujaanza tena.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo alisema penalty, lakini akaja akajitosheleza kwamba kweli foul ilifanyika kwenye penalty arc, ilifanyika ndani ya penalty arc ile ambayo ni nusu duara.
Nje ya aha. Kile D.
Yes. Sawa. Kwa hiyo maamuzi yanayofuata kadi nyekundu ndio hii ambayo
Amepewa Metacha Mnata sasa hapa.
alionyeshwa Metacha Mnata, ikabidi atoke kwa Ahmed.
Kwa nini Metacha Mnata alipewa kadi nyekundu?
Alizuia nafasi ya wazi ya upatikanaji wa goli.
Okay.
Inaitwa DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity.
Opportunity.
This was a goal scoring opportunity kwa sababu kama asinge
Asingemzuia Mbangula hivyo, manake ilikuwa anafunga goli.
alikuwa anaenda kufunga goli. Sawa. Okay. Kwa hiyo tumeelewana hapo, sawa?
Hapo tumeelewana. Kwa hiyo funzo kubwa hapa ni kwamba mwamuzi ana uwezo wa kubadilisha uamuzi aliotoa awali iwapo mpira bado haujaanzishwa katika ile adhabu ambayo aliyokuwa amepiga kipenga.
Tena. Yes. Yes.
Hatuangalii kama walipata au walikosa, eh?
Walipata goli hapo.
Lakini tumesema kipenga kiangalie hiyo.
Yes.
Hii na yenyewe tena ilikuwa kizaazai.
Mwamnyeto. Mwamnyeto kwa nafasi nyingine tena. Okay. Leo Mwamnyeto na Arajiga tunao sana. Kama unakumbuka hii scenario,
Ndio.
Mwayombia alionyeshwa kadi nyekundu.
Ndio. Na hiyo hapo tunaiona.
Ndio hii.
Zabona
Zabona Mwayombia alionyeshwa kadi nyekundu kwamba alijitupa.
alimlaghai refari.
Yes. Hence kamati ya masaa 72 ikaja ikafuta haya maamuzi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Utakumbuka hii scenario ilitokea kwamba ikiwa dakika 87 ya mchezo, magoli ikiwa Yanga 2 Prison 1,
Nakumbuka. Yanga wanaongoza kwa magoli 2-1.
kuna hii incident ilitokea ambayo ilistahili penalty.
Unasema?
Ilistahili penalty.
Hii ilistahili penalty?
Hii hapa kaka. Tusipate shida. Sawa? Sawa? Alisukumwa hapo. Alisukumwa hapo. Hii ilistahili kwa penalty.
Penalty.
Then
Ahmed Arajiga, Referee.
yes. Yeah. Aliona kama Mayo amejitupa, akamwonyesha kadi ya njano na kadi nyekundu, ikaja ikafutwa.
Zabona amejiangusha, amejitupa.
Sawa.
Sawa.
Sasa ikawa topic kwamba kama unafahamu timu tatu zilikuwa zimekabana koo, Simba, Yanga, Azam, kwamba kila mmoja anamwombea mwenzie adondoshe point.
Sawa. Adondoshe points.
Topic ikaja kwamba kama hii penalty ingetolewa mechi ingeweza kuisha draw, lakini matokeo yake mechi iliisha 2-1.
Yanga akipata ushindi.
Sawa. Sisi hatuko kule kwenye, sisi tupo kwenye maamuzi sahihi.
Haya masuala ya matokeo kwenye hili tukio.
Narudia tena, incident kama hizi, kama kuna kwepo na kitu kinaitwa video assistant referee, tunamaliza. Sasa najua tunatakiwa kwenda mapumziko. Naomba nipige vitu hivi, nilisema navigusia.
Hebu gusa kwa haraka.
Niliangalia matukio ya mechi ya Tabora dhidi ya Biashara.
Playoff. Biashara United.
Sawa. Na nilitizama interview baada ya mechi. Kocha wa Biashara alidai kwamba walistahili kupata penalty. Nikajaribu kuangalia haya matukio. Arajiga tena.
Tukio hili Arajiga, eh?
Unajua ilikuwa ni decisive match.
Sawa. Kwa hiyo ilikuwa inahitajia referee ambaye ana ubora wa hali ya juu.
Sawa. Makini. Yeah. Sasa hapa mimi hapa ndipo napotaka. Hapa ambayo incident, yes.
Baada ya papatu papatu
Unaona eh? Wachezaji wawili wameenda kuwania mpira, wa Biashara akafanyikiwa kuupiga ule mpira.
Kupata ule mpira, kuupiga ule mpira, naam.
Sasa kwenye kupiga mpira kuna mambo mawili. Kama huu mpira hapo, collision lazima itokee.
Sawa.
Collision lazima itatokea. But kwenye hiyo collision, je, kuna mtu alisababisha mwenzake asiweze kucheza ule mpira? Hapa huyu mchezaji wa Biashara aliupiga mpira.
Aliupiga ule mpira.
Na alivyoupiga mpira, je, kulikuwa namna yoyote ile angeweza kuwahi tena huo mpira?
Hakuna.
Hapa kuna scenario kama hii.
Hapana. Kwa mpira uliopigwa hapana.
Kwa maana hiyo, ile collision sisi hatuendi kuihukumu kwa sababu hapakwepo na uwezekano wa mtu
Nafasi wa Biashara kunufaika nao tena ule mpira.
kuweza kucheza ule mpira kwa hii shuti iliyopigwa, na ndio maana Arajiga akasema no penalty, ikaenda kutolewa corner kick na sio penalty kick.
Na sio penalty.
Sawa, tukisema kulikuwa na handball, mimi sioni handball hapa kama umeiona eh?
Kama nimeiona mimi.
Haya, ngoja tuangalie hiyo. Hii hapa, hii hapa, sawa. Mpira ulipita kiunoni, sawa. So hapakuwepo na
Na hiyo handball.
penalty pia haikuwepo. Tukija kwenye tukio hii ambayo ilitokea, hii nadhani ilikuwa kipindi cha pili. Yes, ngoja ni malize hii hapa. Foul ipo, lakini wapi imetokea foul? Sawa, kweli amedondokea ndani ya penalty area, lakini
Lakini foul ilikochezeka ni nje ya penalty area.
hii hapa, sawa, penalty area hiyo hapa mbele, yeah.
Iko mbali,
Lakini akadondokea ndani ya penalty area, so hata hii haikuwa penalty na ilitolewa foul.
ndani ya penalty area. Na iliamuliwa kwamba ni foul.
Ilitolewa foul. Twende mapumziko.
Tunakwenda mapumziko mafupi. Tafadhali kipyenga cha mwisho bado kipo hapa kwa ajili yako, usiondoke. Karibu tuendelee na kipyenga cha mwisho. Tayari Osman Kazi ameshatupitisha katika matukio kadha ambayo pia yalikuwa yakimhusu mwamuzi bora wa Tanzania kwa mwaka huu Ahmed Arajiga. Jina langu ni Moses Mohamed, bado tunaendelea kuangazia matukio kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi kwa wakati huu tunaendelea kuigusia playoff kati ya Tabora United dhidi ya Biashara United Mara. Twende uwanjani. Osman Kazi. Osman Kazi.
Uko vizuri?
Osman Kazi. Ukishafika hapa hii boli inakuwa
Yes. Ha.
iko upande wako.
Kwa hiyo unataka
Hii pasi inabidi ije kwako ili utuchezeshe.
kila nikigusa mpira, subiri basi. Kila nikigusa mpira namkumbuka rafiki yangu Stefano Mwasika.
Stefano Mwasika.
Ndiye aliyetupa huu mpira maalum kwa ajili ya kipenga cha mwisho.
Okay.
Kwa hiyo huwa najisikia raha sana.
Mrushe boli hapa. Osman Kazi bwana. Bila wewe uje nikufundishe boli.
Inshallah.
Amen. Tuendelee kazi.
Umekuwa kocha? Umekuwa mwamnyani?
Mimi? Mimi ni zaidi ya Mwamnyanyi. Na Mwamnyanyi anajua.
Haya.
Ndio. Tukio la penati hili.
Dakika ya 26 ya mchezo. Sawa. Any doubt?
Huu ni mchezo wa marudiano kati ya Tabora United dhidi ya Biashara United.
Exactly.
Mchezo wa kwanza Tabora United washapoteza 1-0. Sasa huu ni marudiano.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kuna shaka na hii penalty? Tripping ipo kwa sababu hii ilitokana na kitu kinachoitwa tripping an opponent.
Tripping.
Ni moja kati ya vipengele vinavyoadhibiwa kwa direct free kick kwenye sheria namba 12. Ukienda kwenye law 12 kuna makosa yanayoadhibiwa kwa direct free kick na kuna makosa yanayoadhibiwa kwa indirect free kick.
Indirect free kick.
Direct free kick, sehemu yoyote ambayo kuna kwepo na body contact haiwezi kuwa indirect free kick.
Inakuwa ni direct free kick.
Free kick.
Sawa Sheikh?
Kwa hiyo hii ni mojawapo.
Hii tripping ipo haipo hapa? Naomba yeah.
Tuangalie. Arajiga kafunika.
Sawa, tumekubaliana kwamba kweli body contact ilikuwepo na inataka kufanana na ile ya Baka na Mbombo, kwamba defender unapoweka mguu kuwa makini sana na movement ya
Sawa. Kulikuwa kuna body contacts. Na Mbombo mshambuliaji
yes. Hapa ndicho kilicho defender alinyosha mguu wake kwa nia ya kutaka kublock ule mpira, lakini forward alifanikiwa.
kucheza naam. Kusogeza mbele.
Hence ile movement yake ukiangalia hii hapa, unasikia movement yake hii hapa, mguu umeenda kwenye mpira hakufanikiwa, lakini kwa sababu forward alishakuwa kwenye motion.
Umekwenda au kuguswa.
Kuna mtu atauliza kwa nini forward asimruke? Naomba tusaidiane kitu moja. Tunapotembea kila hatua si tunaangalia, yani tunaangalia hatua moja mbele kwamba kuna yes.
Ndio. Nini kama cha kukikwepa na vitu kama hivyo.
Sasa hapa huyu forward alishapiga mahesabu yake kwamba akautanguliza mpira, ametanguliza mguu wa kulia, wa kushoto wakati unataka ufuate mguu wa kulia anakutana na anamrukaje huyu mchezaji?
Kigingi, goti la beki.
Kwa mfano wewe unayecheza mpira unamruka hapo mchezaji?
Hapana. Halafu siwezi kumruka si tu kwa sababu ya kwamba eti mimi nitakuwa mtu mwema sana, lakini pia kwa sababu nahitaji advantage pia. Yaani ukiniuliza mimi.
Kwa hiyo unaomba penalty.
Wakati mwingine pia ndio. Yeye kwa sababu kakaa njiani sasa mimi nataka kunufaika pia.
Kwa hiyo naweza nikasema
Kwa hiyo kimsingi hakukuwa na matatizo yoyote.
kwenye hii goli mimi sikuona shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Sasa wiki iliyopita bana, kuna tukio moja ambayo ilitokea kwenye mechi ya 1-5, Simba 1 Yanga 5.
Hii dabi umerudisha?
Na tukio moja wiki iliyopita tulishindwa kuichambua.
Dabi. Alikuchambuliwa. Kwa hiyo linapigwa wiki hii.
Yes. Hii hapa
Hii Osman Kazi si ishasemwa sana hii.
kaka, kwani sisi nimesemaje? Tunafanya review ya matukio yaliyoongelewa sana.
Tunapitia matukio yaliongelewa sana.
Si iliongelewa sana hii?
Ndio. Ndio, na ndio maana mpaka mimi nakwambia hili mbona tukavyo tumeshalisikia hili.
Takumbusha. Wakati mpira unakuja.
Ndio.
Wakati mpira unakuja.
Mpira unakuja. Shomari Kapombe ka slide ka block.
Ameslide vipi kublock mpira? Mpira ulikuwa upande gani wa Shomari Kapombe?
Kulia.
Ulikuwa upande wake wa kulia. Then anafanyaje Shomari Kapombe baada ya upande wa kulia?
Anageuka.
Anageukia upande gani?
Kushoto.
Why? Mpira si kaubakiza upande wa kulia, kwa nini asiendelee kubaki upande wa kulia?
Hiyo sasa sijui. Hiyo sasa unatuambia wewe kiutaalamu sasa.
Alifanya hivyo kwa sababu alishaona kuna hatari inakuja huku, kuliko mimi ngoja ni deal na huyu jamaa asiweze kufikia mpira. Sasa anaenda kudeal vipi? Hapa ndipo tunapokuja kwenye reckless foul.
Okay.
Alikusudia kumzuia Mudathir Yahya asiende kwenye,
Mudathir Yahya Abbas. Sio kwamba alikuwa anajaribu kujikinga uso wake usigongwe na Mudathir.
ndo unageuza sura unapeleka kwenye miguu ya Mudathir.
Mimi ndo sielewi, ndio maana nauliza.
Hauelewi wakati we Sheikh ni striker wetu tegemezi kabisa.
Sawa, sawa. Yani mimi unajua hii yani hii. Yani hii. Kwa sababu ka block mpira pap. Baada ya pa kulia.
Upande wa kulia alafu unageuka upande wa kushoto wakati mshambuliaji anaruka, alafu unapeleka sura yako hapo.
Afu kageuka hivi. Afu alipogeuka hivi anaona Mudathir anakuja. Ndo kujizuia.
Si ndio ungegeukia kabisa upande wa kulia kwako na ukajitahidi ule mpira ukauondoa. Kwa nini ugeukie kushoto?
Osman Kazi, tupe utaalamu hapo.
Ndio hicho nilichokisema kwamba this was a deliberate foul, kwa sababu alishaona kwamba huku mpira nimeshafanyikiwa kublock, sasa ngoja Namwachia, angalia alichokifanya Shemalon, aondoke na mpira, yeye adili sasa na nani, aka mblock Mudathir.
Tafsiri yake ni nini? Deliberate foul. Nimzuie, amemwachia Chemalon. Mudathir. Mblock Mudathir. Sasa
Ilistahili kutolewa penalty ambayo haikutolewa. Hii penalty haikutolewa.
aha, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hapa mwamuzi Ahmed Arajiga katika hii aliteleza.
Yes. Of course. Kwenye hii mechi kuna makosa kama matatu yalitokea, lakini tunaendelea kusema ile ile kwamba aliaminiwa kabla ya mechi hii, kama sikosei, alitoka kuchezesha Dar es Salaam Derby,
Dar es Salaam Derby unazungumzia hapo Azam na Yanga.
halafu ana dhidi ya Yanga, sawa, alafu anakuja kuchezesha
Hii inaitwa Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby, sawa. Kuna haja ya reformation ifanyike katika uteuzi, kwamba mtu ambaye ametoka kuchezesha dabi pale pale ukimpa dabi nyingine, kuna vitu unavitegemea havitoenda sawa, because mentality.
Waamuzi. Okay.
Je, ataweza kucope up, asahau yale yaliyotokea kule, alafu aje na back to back?
Yani ule muda wa kufanya ile mental recovery.
Yes, sawa, sio kwa nia mbaya, kwa kukumbushana tu.
Okay. Naam. Naam. Na lengo letu ni kuboresha soka letu.
Haya,
Yaani Kipyenga tunapowakumbusha watu hivi, tafsiri yake ni kwamba kesho waendelee kuyafanyia kazi waamuzi pamoja na wachezaji, na kadri tutakavyokuwa tunazidi kuyafanyia kazi haya, maana yake ndivyo ambavyo soka letu linavyozidi kupanda.
kupanda kabisa.
Sawa.
Haya, nimewapata tena
Singida Fountain Gate, Kinondoni Municipal Council KMC, Waziri Junior Shentembo.
Singida na KMC ili niweze kutolea maamuzi vizuri, niweze kutoa darasa vizuri. Nitakuomba wewe unisaidie kitu kimoja.
Sawa.
Kati ya position ya Waziri Junior hapo alipo na mchezaji wa Singida Fountain Gate iliyokuwa, au sio?
Ndio. Singida Fountain Gate.
Washabadilisha jina sasa hivi, eh?
Sawa, sawa.
Nani yuko karibu zaidi na goli
Kwa uelekeo huu niliposimama mimi, sawa.
hapa?
Kwa uelekeo niliposimama mimi, namuona mchezaji wa Singida Fountain Gate yuko karibu zaidi na goli, kwa sababu nikiutazama huu mguu wake naona uko kule mbele zaidi kule kwenye goli, unakaribia zaidi mstari wa goli kuliko alipo Waziri Junior Shentembo.
Yes. Unakaribia mstari wa goli, kwa hiyo tunaungana.
Wewe sasa sijajua kwako wewe ikoje. Kwa hiyo aha, sawa.
Si ndio nakwambia? Kwa hiyo tunaungana. Wakati mpira huu ni Sixto Sabilo kama sikosei, ndio yeye, eh? Sina uhakika, lakini wakati mpira unatoka kwa mchezaji wa KMC hapa, ni dhahiri Waziri Junior hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, sawa. Baada ya mpira kuwa umeshatoka, Waziri Junior alifanikiwa kumtambuka,
Mlinzi
yes,
akasogea na goalkeeper alipofanya makosa yeye akatumia fursa.
sawa. So ilikuwa ni goli zuri ambayo KMC
Walistahiki kupata.
walistahili kupata, na endapo wangepata haya matokeo yangeweza kubadilika.
Ndio.
Badala ya kuondoka na pointi moja, wangeondoka na huenda, yes,
Huenda. Tutumie neno huenda kwa sababu kwa muda huo Singida pia walikuwa na nafasi bado ya kuweza kupata goli, lakini huenda
kusawazisha na yes, obviously wangeondoka na pointi 3, huenda wangeondoka na pointi 3 ambayo inge
wangeondoka na pointi 3. Huenda Waziri Junior angeongeza idadi yake ya magoli.
na KMC wangeweza kusogelea
Huenda wangeendelea kusogelea pale top 4.
huenda, sawa.
Huenda.
Kwa hiyo ni maamuzi ambayo hayakustahili haya, yeah.
Hayakustahili. Katika tukio la aina kama hii, tunapaswa kumtazama refari wa katikati, tunapaswa kumtazama mwamuzi msaidizi pembeni.
Assistant referee tuna hapa offside hata siku moja
Hatazamwi central referee.
hapana.
Anatazamwa assistant referee.
Assistant referee. Yes. Kwa sababu sheria namba 6, the other match officials, vipengele vinavyomwongelea assistant referee, offside ni jukumu lake yeye. Mpira mzima kuvuka mstari wa goli ni jukumu lake yeye.
Ni jukumu lake yeye.
Mpira mzima kuvuka mstari wa touchline jukumu lake yeye.
Ni jukumu lake yeye. Hivi Kazi, kwa mfano labda imepigwa counter attack kama ile tuliyoiona ile ya Tanzania Prisons na Yanga ile, Bangula akawa anakimbia, assistant referee akawa na yeye anakimbia, central referee naye akawa anakimbia.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Isivyo bahati, assistant referee huko akajikwaa akadondoka
Ndio.
kwa sababu yoyote ile, ima kajikanyaga mwenyewe, kateleza, akadondoka.
Ndio. Ah, inatokea. Yes. Yes, exactly.
Halafu wakati mpira unapigwa, pengine katika hii line, kwa sisi ambao tunatazama kwenye television tutakuwa tunaona kwa kutumia kamera namna ambavyo zinavyotuonyesha picha, tunaweza tukasema kwa uelewa wetu kwamba labda huyu amezidi ama huyu hajazidi, lakini refari wakati huo yeye anakuwa hana hiyo fursa ya kuona kamera nyingi.
Exactly. Sawa. Sawa.
Pale tunapaswa sasa kuanza kumtegemea central referee kwa ajili ya kutugea maamuzi ya kama mtu amezidi ama hajazidi, na iwapo anapofanya anapotoa uamuzi ambao kwa namna moja ama nyingine unakuwa ni kinyume na uhalisia, pale inakuwaje?
Allahu Akbar.
Kazi.
Alijua ananitega. Hajui hapa amefika. Hapa umefika kwenye kisima kaka.
Sawa, nataka tukione sasa kisima kimejaa maji ama
Namba mpira.
boli. Boli kama boli.
Namba mpira.
Unataka uje kwa kichwa uje kwa
Namba mpira. Namba mpira. Vyote tuleta. Sawa. Wewe naomba njoo mbele ya huu mstari. Tuseme hapa, hii ndio mstari wetu wa katikati ya uwanja.
Mimi niko hapa. Sawa.
Mimi, wewe ni teammate wangu mwenzangu.
Sawa.
Sawa eh? Napotoa hii pass kuja kwako moja kwa moja, assistant referee jicho yake kabla hajaanza kukimbia, wewe umesema akiwa anakimbia alafu akateleza. Mpira unapotoka mguuni kwangu au kichwani kwangu au kifuani kwangu kuja kwako, au hata kama goalkeeper karusha, sawa, ata assistant referee ataangalia mpira wakati unatoka, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani?
Sawa. Ameurusha.
Kwa hiyo kama ulikuwa offside, hakuna nafasi ya yeye kukimbia, atastick pale pale, atasubiri akutizame wewe.
Okay.
Je, unaenda kunufaika na ule mpira?
Okay.
Salamu alaikum.
Sawa. Kwa hiyo pale panakuwa pale hamna mambo mengi.
Nimeeleweka Sheikh? Kwa hiyo hakuna. Sawa, utafute nyingine.
Ngoja tutafute mtego mwingine. Ngoja, mitego iko mingi.
Haya,
Unajua Kazi, haya maswali hatuyabuni.
of course yanatokea, yapo.
Haya ni mijadala.
Yes, yeah, ndio.
Yani mijadala kwenye vijiwe. Twende Kazi. Litakuja tu swali jingine hapa. Jibril Sila.
Jitahidi, jitahidi. Alafu katika vitu ambavyo mimi napenda sana kwenye maisha yangu, kuulizwa maswali ya sheria za soka, napenda sana sana.
Ndio, na ndo mwalimu mzuri anatakiwa awe hivyo. Mwalimu upende maswali. Alafu upende maswali alafu unayamudu alafu uyajibu vizuri.
Tumerudi tena kwenye Dar es Salaam Derby.
Ibone.
Tumerudi kwenye Dar es Salaam Derby.
Kwenye Dar es Salaam Derby.
Dakika ya 19 ya mchezo.
Kazi.
Jibril Sila.
Kazi, subiri kwanza bana.
Naam.
Subiri kabla hatujaenda mbele. Ili nisije nikasahau. Play hiyo video alafu tazama ili goli linapokuwa limeingia huko. Mimi nataka kuelewa kitu kimoja hapo. Imetolewa pasi, imekwenda, imepigwa outer pale, Jibril Sila ule pale. Jibril Sila kapiga shuti kafunga goli. Angalia anachokifanya Djigui Diarra. Boom!
Hasira. Clean sheet imeondoka.
Sasa. Sasa swali langu tu linakuja hivi. Kwa kawaida, kwa mfano kama mchezaji akiadhibiwa, akipiga mpira kama vile, huwa refa anamwadhibu tena.
Yes.
Sasa ukifungwa kama vile afu ukibutua mpira vile.
Ipo hivi. Kupiga mpira kama huu. Haya, ngoja tuanze upya. Tuanze upya. Sawa eh? Kupiga mpira kama huo kuna tafsiri mbili.
Sawa.
Umekasirika kitendo cha Timu yako kufanya kosa, kitendo cha timu yako kufanya kosa, lakini inapoamuliwa faul halafu ukaudunda mpira kwa hasira, umekasirika kutoa yale maamuzi.
Cha timu yako kufanya kosa. Mpira. Umekasirika mwamuzi kufanya ule uamuzi.
Hapa una chukia kosa ambayo timu yenu imefanya na sio mwamuzi.
Unakerwa na timu yako imelifanya
Kule mwamuzi amefanya ambayo wewe mchezaji hakuridhika.
uamuzi,
Kwa hiyo ile tunasema dissent by word or action.
umeuchukia. Kazi, Kazi, sikiza.
Yes.
Mimi nimefanya foul.
Ndio.
Sijui umenielewa? Lakini ile foul niliyofanya wakati ilipokuwa inakwenda kutokea ile foul, mimi nilikuwa nakwambia wewe kama mchezaji mwenzangu katika timu moja, Kazi kaba hapo, wewe ukazembea kukaba.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake ukapigwa mpira ambao wewe ukashindwa kuumudu. Mimi nikalazimika
Ngoja niweke tai vizuri. Nakuja kukujibu. Ndio.
kucheza foul, mosi kutetea timu tusifungwe, lakini pili kujaribu kurekebisha kile ambacho wewe nilishakwambia tangu awali kwamba utafanya makosa.
Sawa. Ndio. Ndio.
Matokeo yake refa amekuja amenipa mimi kadi, amenionyesha kadi.
Amekuonyesha kadi. Sawa.
Anaponionyesha kadi mimi napiga mpira ama nadunda mpira, si kwa sababu nakataa kosa, lakini nakasirishwa na kile ambacho wewe, kwamba wewe umenisababishia hili kosa.
Ndio.
Yani kwa mfano kwa Kazi astaki.
Udunde tu mpira. Mimi nimekusababishia wewe.
Ndio.
Sawa. Haya. Hii scenario utafanya mbele ya nani? Utafanya mbele ya referee, utafanya mbele ya mchezaji?
Refa ni mbele ya refa. Yani kwa sababu
Hapana. Utafanya wewe haukuwa makini.
Okay.
Huwezi ukadunda mpira, au sio? Alafu kanaambia, bana mimi nilikuwa namlalamikia. Ungemfuata. Ungemfuata yule ambaye wewe ndio umenisababishia, nimekwambia tangu mwanzo.
Ningemfuata. Okay. Kwa hiyo wachezaji wakiwa na hasira zao na nini waambiane wenyewe kwa wenyewe, si kudunda mbele ya refa. Kazi, twende katika tukio hili hapa.
Hii ni kupinga maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi.
Kazi, twende katika tukio hili.
Wakati mpira unatoka, hii ndio ilikuwa goli la kusawazisha ambayo naye ilizua mjadala kwamba tukio hili lilistahili kuwa offside.
Offside.
Sasa hapa kosa linatokea wapi?
Sawa.
Position aliyopo assistant referee mwenyewe hayuko kwenye nafasi sahihi ya kuweza kuona wakati mpira unatoka kwa huyo kungamua.
Assistant referee. Sahihi. Kungamua. Tumia neno kungamua.
Huyu ni
Mchezaji wa Azam.
sawa eh? Nadhani ni Mwaikenda kama sikosei.
Sawa.
Wakati anampa pass Jibril Sila, ilistahili yeye alitakiwa kuwa kwenye mstari wa nani hii,
Kuwa offside. Aha, yani mwamuzi msaidizi alipaswa kuwa
kwa mstari wa offside. Sasa yeye mwenyewe yuko mbele, alafu ndio hii tunasema alikuwa kwenye motion.
alikuwa kwenye motion.
Kwa hiyo maamuzi haya sahihi unakuja kuyapata wapi?
Kwenye kipenga cha mwisho. Kwenye VAR sasa ukishapewa VAR kama hii hapa. Hii ni la mwisho sasa Kwa leo.
Haya, goli la tatu la Yanga.
Ngoja kwanza Kazi. Hii ndio tukio la mwisho leo.
Kaka umechoka?
Hapana. Wakati ukuta.
Sawa. Dickson Job Aucho Dokta.
Khalid Aucho daktari.
Haya, hapa
Mpira umepigwa kwa Stephane Aziz Ki.
anachukua Stephane Aziz Ki, anakuja wakati anapokea huo mpira anakuja
Lakini mpira hakucontrol. Twende. Center half Azam, Amoa.
Amoa. Anacheza, hajaucheza mpira hapana, amegonga mguu wa Aziz Ki, utaona.
Huo mpira. Ameucheza mpira Amoa.
Ngoja tukaonyesha replay. Sasa wakati anaondoka yeye naye anakuja anachezewa foul.
Anachezewa tena foul.
Sawa. Baada ya foul hiyo mpira unaenda kwa nani? Hii hapa. Okay, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Vipi?
Umeipita pale.
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Tuangalie.
Ni kweli. Nimeona.
Ni kweli.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kwanza alianza kumchezea Aziz Ki foul. Arajiga hakutoa foul. Lakini kisha akachezewa yeye na Aucho. Mpira uka. Kwa hiyo hapa kulikuwa na kosa. Kosa ya kwanza ilitakiwa kutolewa free kick kwa Ahmed Arajiga kumhukumu Amoa ambaye hakutoa.
Kwa Yanga. Kwa kumhukumu Amoa.
Mpira ulivyoenda akachezewa foul Amoa. Kwa hiyo goli hii ilitakiwa ije itokee hii goli, lakini kulikuwepo na uvunjifu wa sheria kutoka kwa kila timu. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu sitetei fauli ya pili na hukumu hii fauli ya kwanza ilitakiwa ihukumiwe.
Sawa. Hii faulu ya kwanza, kwa sababu kama ingekuwa ishahukumiwa hii, ile ya pili tusingeiona.
Yes. Umeona hiyo eh? So haya, hii nayo ilizua nani kwamba kulikuwa na foul.
Mjadala mrefu.
Yes, kweli Amoa alichezewa foul, lakini mwenyewe alianza kuchukua mpira.
Alishaanza kuchukua kwa faul.
Kwa hiyo hatusemi tuna balance, ni makosa mawili yalitokea kwa wakati mmoja.
Yaani wakati unaopishana kidogo, na mwamuzi alipaswa kuhukumu lile la kwanza kabisa. Huku mbele tusingepata nafasi ya kwanza kujadiliana haya.
Exactly. Kabisa.
Osman Kazi, wakati ukuta. Kipyenga cha mwisho ni kitamu sana. Kipyenga cha mwisho ni kitamu sana.
Karibu tena. Karibu tena.
Sisi watu wa boli inatuuma sana kuona kwamba muda unaisha na mengi hatujayaangalia.
Karibu. Ehe. Tunayo wiki ijayo inshallah.
Tuna wiki ijayo eh?
Tunayo.
Inshallah.
Tunakuja kuangalia raundi 10 za mwisho.
Round 10 za mwisho.
Sawa Sheikh.
Mtu wa boli mwenzangu, nikwambie kwamba kipyenga cha mwisho kwa leo ndo kimefikia tamati hapa, lakini tumetazama raundi 10 za mwanzo ukiwa na Eid Salum Kidelea pamoja na Osman Kazi. Leo hii ukiwa nami Moses Mohamed tumetazama raundi 10 za katikati za msimu wa ligi 2023-2024. Wiki ijayo panapo majaliwa tutatazama raundi 10 za mwisho za NBC Premier League, lakini pia tule tu matukio tungine katika michuano mingine. Usisahau kwamba kuna package maalum kabisa imeandaliwa ya playoff, michezo minne ya moto ambayo imesababisha Tabora United kuendelea kusalia katika NBC Premier League msimu wa 2024-2025. Jina langu ni Moses Mohamed. Osman Kazi, refa mstaafu mwenye beji ya FIFA.
Osman Kazi. Inshallah.
Wiki ijayo tukutane tena kwenye kipyenga cha mwisho.